God's Time TV, transforming lives.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Father, we magnify you.
Baba, tunakupanua.
In Jesus' wonderful name, we have given him thanks.
Kwa jina la Yesu Kristo tumempa shukrani.
I say in Jesus' mighty name, we have given him thanks.
Sema kwa jina la Yesu Kristo tumemshukuru.
You are glad you are breathing this morning, shout hallelujah.
Unafurahi unapumua sasa hivi, sema haleluya.
You are glad you are alive this morning, shout hallelujah.
Unafurahi u hai sasa hivi, sema haleluya.
You are glad you escaped the terror of the enemy, shout hallelujah.
Unafurahi ulikwepa matego ya adui, sema haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
You see, the life we have, the breath we breathe, it's an opportunity.
Maisha tunayo haya hewa ambayo tunapumua ni fursa tu,
It is not by your ability.
sio kwa uweza wako,
It is not by who you are.
sio kwa jua ni nani, ni matendo ya Bwana na ni makuu machoni petu.
It is the doing of the Lord. And it is marvelous in our eyes. That's why the end of the month, we must return to tell him, Lord, receive all the glory.
Ndiposa mwisho wa mwezi tunarejea kusema Bwana, pokea utukufu wote.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Many can remember how tough this month was.
Unaweza kumbuka jinsi mwezi imekuwa ngumu,
But in everything, we return the glory back unto him.
lakini kwa yote tunamrejeshea shukrani.
We tell him, Lord, for all that has come and gone, we are here to thank you.
Bwana, kwa yote yamekuja yamepita, tuko hapa tena kukushukuru, tuko hapa kukusifu.
We are here to praise you. Are you ready to thank God?
Uko tayari kushukuru Mungu?
In 1 minute, lift your two hands and tell him, Lord, I am grateful.
Dakika moja sema Bwana, nashukuru.
I cannot take you for granted.
Siwezi chukua mzaha.
Lord, it is your doing.
Bwana, ni matendo yako ni makuu katika macho yetu, ni matendo yako ni makuu machoni petu.
It is marvelous in our eyes. It is your doing. It is marvelous in our eyes. For the life you have given unto me, for the breath that I have, I thank you.
Maisha ambayo umetupa, ufurahi ambayo niko nayo, nasema kushukuru na kupa utukufu wote.
I give you all the glory. You have not allowed me, Lord, to fall in the hands of the enemy.
Haujakubali nianguke mikononi mwa adui.
I am here to praise you.
Niko hapa kukusifu, niko hapa kuinua jina lako juu, utukufu kwa jina lako.
I am here to lift your name on high. Glory be to your name. Many have died this month.
Wengi wamekufa mwezi huu, wengi wameenda pale kaburini, wengi wamefungwa, wengi wako hospitalini, lakini Bwana, niko kwa hekalu, niko hapa kukushukuru, niko hapa kukushukuru, niko hapa kurejesha utukufu wote katika jina la Yesu Kristo.
Many have gone to the grave. Many are in the prison here. Many are in the hospital. But Lord, I am in the sanctuary. I am here to thank you. I am here to appreciate you. I am here to return all the glory. In the name of Jesus Christ. Left to the enemy, I could have been destroyed.
Kwa kwa adui
I could have been consumed.
ningeharibiwa, ningekuwa nimeharibiwa, lakini utukufu kwako, maana wewe ndio umenihifadhi,
But glory be to you, because you are the one who has kept me. You have caused me, Lord God Almighty, to escape the terror of the enemy.
umenifanya Kukwepa majanga ya shetani.
I am here to praise you.
Niko hapa kukusifu.
Blessed be the name forevermore.
Barikiwe jina lako milele.
In Jesus' mighty name we have prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
I say in Jesus' mighty name we have prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amen. Oh, ninasema, nasema asante kwa Mungu wangu, ninasema, nasema asante kwa wema na fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, nasema asante, nasema asante. Lift your two hands and magnify him. Ninasema, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili milele na milele. In Jesus' mighty name we have worshipped him.
Kwa jina la Yesu tumemwabudu.
In Jesus' mighty name we have worshipped him.
Kwa jina la Yesu tumemwabudu.
Now, in that mood of thanksgiving, I want each and every one of us to go on their knees and begin to give God quality thanks.
Katika hiyo hali ya shukrani, nataka kila mtu aende kwa magoti yake na anza kupeana Mungu shukrani.
You can remember what God has done in your life throughout the month of August.
Unaweza kumbuka yale ambaye amekufanyia kwa hii mwezi wote wa 8.
Go on your knee, each and every one of us, and begin to appreciate him.
Enda tu kwa magoti yako na uanze kumshukuru.
In your own language, thank him.
Kwa lugha yako yote mshukuru.
In your own understanding, magnify him.
Kwa kuelewa kwako yote mshukuru.
Appreciate him.
Mshukuru yeye.
Thank him.
Shukuru yeye.
One by one, begin to mention the blessings of the Lord.
Moja hadi ingine. Anza kuhitaji baraka za Bwana, yale ambayo umeiona, yale ambayo ametenda mwezi huu wa 8, kuanzia mwaka ianze hadi sasa hivi, wewe umekwepa mtego ya shetani, umekwepa majali, umekwepa kifo ya mapema, umekwepa magonjwa na maradhi.
All that you have seen, all that he has done in the month of August, since the beginning of the year until now, you have escaped the trap of the devil. You have escaped accident. You have escaped premature death. You have escaped sickness and diseases. God has covered you with your family, with your children, in your business, in your career, in the work of your hands.
Mungu amekufunika na jamii yako na watoto wako, katika biashara, katika taaluma, katika kazi ya mikono yako.
You have seen the faithfulness of God.
Umeona uaminifu wa Mungu.
You have all the reason to appreciate him.
Uko na sababu yote kumshukuru yeye.
You have all the reason to magnify him.
Uko na sababu yote ya kupanua jina lake.
Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru, tunakupa sifa kwa makuu ambayo tumeiona kwa hii kanisa katika mwezi wote wa 8.
We give you all the praise for the multitude we have witnessed in this church throughout the month of August. We give you praise for the word you have been sending upon this altar.
Baba, tunakupa sifa kwa neno ambalo umeituma juu ya madhabahu haya.
We give you all the glory for the healing virtue you have been releasing upon every member of this church.
Tunakupa utukufu kwa uponyaji wote ambao umeachilia juu ya kila mshirika katika hii kanisa.
We say thank you.
Tunasema asante, tunakupa sifa kwa kuwa upande wetu, kwa kutukinga, kutuhifadhi, kututazamia, kutufunika.
We give you praise for being on our side, defending us, protecting us, watching over us, covering us. We give you glory.
Tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakuinua Yesu Mtakatifu.
We give you honor. We thank you, Holy Ghost. We thank you, Holy Spirit, for being on our side, shielding every member of this assembly.
Wewe ni Mungu Mtakatifu kwa kuwa upande wetu, kwa kuwa kila mmoja katika azimio hili.
We give you praise.
Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakushukuru Yesu.
We give you glory. We give you honor. We thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Jehova, asante El Shaddai.
Thank you, Jehovah. Thank you, El Shaddai. Let all the honor be back unto you.
Wacha heshima yote iwe kwako.
We thank you, Lord. We thank you, Father, because you have done it.
Tunakushukuru, tunakushukuru Baba, maana umeitenda.
Thank you, King of Glory.
Asante mtukufu, barikiwe jina lako milele.
Blessed be the name forevermore. We appreciate you. We magnify you.
Tumekupa, tunakupanua.
Thank you, mighty God.
Asante Baba Yesu, ni kitu chema kupeana shukrani kwa Bwana, kusifa sifa kwa jina lako wewe aliye juu.
It is a good thing to give thanks unto the Lord, to sing praise unto your name, O Most High. We thank you. We thank you.
Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru.
We thank you. In Jesus' mighty name, we have given him thanks.
Katika jina la Yesu tumepeana shukrani.
Rise up on your feet and thank him and magnify him some more.
Inuka kwa miguu yako na mpanue jina lake sasa.
We appreciate you, Daddy. We thank you, El Shaddai.
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru, tunakushukuru aliye mkuu.
We thank you, the great I am. In Jesus' mighty name, we have prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Through that instrument of thanksgiving, may God meet with your desire this morning.
Katika hiyo chombo cha shukrani, Mungu akutane na tamanio yako asubuhi.
May God meet with your desire this morning.
Mungu akutane na tamanio yako.
You know, thanksgiving.
Thanksgiving is a mystery.
Shukrani ni siri.
Thanksgiving is a mystery.
Shukrani ni siri.
You are telling him, Lord, the remaining, do it again upon my life.
Unamwambia yawe yale baki, tenda tena juu ya maisha.
I am appreciating you for all that you have done for the past 8 months of this year.
Na kushukuru kwa yale ambayo umetenda kwa miezi 8 ambayo hii mwaka na yale iliyobaki, kupitia kwa chombo cha shukrani, tende nitendee.
But Lord, the remaining, via the instrument of thanksgiving, do it unto me. I cannot do it on my own.
Siwezi jitendea, ni matendo yako ni makuu machoni petu.
It is your doing. It is marvelous in our hearts. Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
You have seen the end of the month of August.
Umeona mwisho wa mwezi wa 8, sema haleluya.
Shout hallelujah. Can God hear your voice of shouting and shout hallelujah?
Haleluya. Haleluya.
In Jesus' mighty name we are praying.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Put your beautiful hands together for Jesus, and please, we may be seated.
Pigia Yesu makofi. Tafadhali tunaweza keti.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. 2025 is my new era year. Can you shout it louder? Somebody shout it louder again. Your testimony in Jesus' mighty name.
Hiyo itakuwa ushuhuda wako kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
I'm glad to announce to you that you have seen the end of the month of August.
Nafurahi sana kukutangazia kwamba mwana mwisho wa mwezi wa 8.
The end of August 2026, you will be alive and well.
Mwisho wa mwezi wa 8 wa mwaka 2026 utakuwa hai.
I said you will be alive and well.
Utakuwa hai na utakuwa sawa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
God does not joke with his words.
Mungu hafanyi mzaha na maneno yake.
He means what he says, and he says what he means.
Anamaanisha tena asemalo na anasema kile ambacho anamaanisha.
So as you believe, may you live to see August next year in Jesus' name.
Unapoamini, wacha uishi kuona mwezi wa 8 mwaka ujao.
That's why we are thanking him.
Ndiposa tunamshukuru.
Because thanksgiving opens another day for us in Jesus' mighty name.
Maana shukrani inafungua tena siku mpya kwa ajili yetu katika jina la Yesu.
Now you are welcome into this service.
Unakaribishwa kwa hii ibada
Throughout the month of August, we have been looking into this topic, walking in dominion over sickness and diseases.
mwezi wa 8 wote. Tumekuwa tukiangalia mafunzo haya kutembea katika utawala juu ya magonjwa na maradhi.
Walking in dominion over sickness and diseases.
Kutembea kwa utawala juu ya magonjwa na maradhi.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
And we have read this scripture of the book of Jeremiah chapter 30.
Na tumekuwa tukisoma Yeremia 30.
Jeremiah 30 verse number 17.
Yeremia 30:17.
The word of God has been saying, for I will restore health unto thee.
Neno la Mungu likisema kwamba nitarejeshea wewe afya yako.
No matter the sickness tormenting your body, God has vowed that he will restore health unto you.
Haijalishi ugonjwa ambao inatesa mwili yako, Mungu ameapa kwamba atarejesha tena afya.
And I will heal thee of thy wounds.
Na nitaponya yote magonjwa yako.
So no matter the wounds in your life, God has vowed that he shall heal you, says the Lord.
Haijalishi wewe uko na vidonda kiasi gani, Bwana ameapa kwamba atakuponya. Asema Bwana.
Because they call thee an outcast, saying, this is Zion, whom no man seeketh after.
Sababu alikuita kwamba siweza, kwamba hii ni Sayuni ambayo hakuna mtu atakayetafuta.
I decree before the end of this month, your healing is coming.
Tafuta kabla ya mwezi wa hii mwezi, uponyaji wako inakuja.
I say your healing is coming in the name of Jesus Christ.
Uponyaji wako yaja katika jina la Yesu Kristo.
Now for today, we are looking unto this topic,
Sasa kwa leo naangalia mafunzo hii,
healing, how the name of Jesus empowers us for dominion over sickness and diseases.
jinsi jina la Yesu linatutia nguvu kwa utawala juu ya magonjwa na maradhi.
How the name of Jesus, we have been looking into different weapons for our healing.
Jinsi jina la Yesu tumekuwa tukiangalia silaha tofauti kwa ajili ya uponyaji wetu.
Number one, we began with the word of faith.
Kwanza tulianza kwa neno la imani, tunaponywa kwa neno la imani.
We are healed by the word of faith. Number two, we look into the communion table.
Tukaangalia meza ya Bwana,
Those are the weapons God has given unto us to fight sickness and diseases.
hizo ni silaha Mungu ametupa kupigana magonjwa na maradhi.
The Holy Communion.
Meza ya Bwana.
Number three, we look into the anointing oil.
Ya pili, ya tatu, tukaangalia mafuta ya upako,
How does the anointing oil empower us for healing and deliverance?
jinsi mafuta ya upako inatutia nguvu kwa uponyaji na usawa.
And then number three, we look unto the mantle, the mantle of God.
Na ya tatu tukaangalia kitambaa cha Mungu.
Somebody shout hallelujah. And I see through these mysteries, your healing shall be permanent.
Tuseme haleluya. Na katika hizi siri uponyaji wako itakuwa cha kubakia.
I said your healing shall be permanent.
Uponyaji wako itakuwa cha kudumu.
So today we are looking how the name of Jesus empowers us for dominion over sickness and diseases.
Leo tunaangalia jinsi jina la Yesu linatutia nguvu kwa utawala juu ya magonjwa na maradhi.
How the name of Jesus empowers us for healing And deliverance.
Jinsi jina la Yesu linatutia nguvu Kwa uponyaji na ukombozi.
Number one, we have to discover, we discovered from the scriptures that the most sickness and diseases are direct operation of the devil.
Ya kwanza tulitambua katika maandiko kama magonjwa mengi ni ile kufinyiliwa kwa kipepo.
Number one thing that you have to know, sicknesses and diseases that comes to attack our life, that comes to attack our destinies, they are direct operations from the devil.
Kitu cha kwanza unahitaji kujua, magonjwa na maradhi ambayo inakuja kushambulia maisha yetu, inakuja kushambulia hatima yetu, hiyo ni ufinyilio ya mashetani.
There is no sickness that can come to leave you the same.
Hakuna ugonjwa itakuja ikuache jinsi ulivyo.
I told you that the enemy only comes for three things: to steal, to kill, and to destroy.
Naambia kwamba adui anakuja kwa vitu vitatu: kuiba, kuua na kuharibu.
That is the plan of the devil.
Hiyo ndio mpango ya shetani.
Sickness also comes to kill, to destroy.
Magonjwa pia yanakuja kuua, kuharibu.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
But as for you, you will survive.
Lakini wewe utazile kwetu, wewe utakuwa sawa.
I say you will survive. So we must know that every sickness, every attack in our health is a direct operation from the devil.
Jua kila ugonjwa, kila maradhi kwa maisha yetu ni kufinyiliwa kwa shetani.
The book of Acts chapter 19, verse number 11 to 12.
Matendo ya Mitume 19.
Acts 19, 11 to 12.
Matendo ya Mitume 19:11.
The word of God is saying, and God wrought special miracles by the hands of Paul.
Neno la Mungu lasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
And verse number 12, it says, so that from his body were brought unto the sick handkerchief, aprons, and diseases departed from them, and the evil spirit went out of them.
12. Sema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
So anything that has come to afflict your body is a direct operation from the devil.
Chochote imekuja kutesa mwili yako ni maachiliwa kutoka kwa shetani.
But today, good news is, you shall be free.
Lakini leo habari njema ni wewe utakuwa huru.
I say you shall be free.
Sema utakuwa huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. For example, we saw how Satan smote Job with boils,
Kwa mfano, tunaona jinsi shetani alitesa Ayubu na majipu
which many take as an ordinary natural occurrences.
ambayo wengi wanatolea kama ni kitu cha kawaida.
You may say, just a boil, what is it?
Unaweza sema kwamba majipu tu, hiyo ni nini?
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
A boil is an operation of the devil.
Uvimbe ni mateso ya shetani.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
We saw how Job suffered in his physical health by the spirit of the oppression of the devil.
Unaona jinsi Ayubu aliteseka katika afya yake ya kawaida kwa roho ya kufinyiliwa na shetani.
Somebody shout hallelujah. The book of Job chapter 2 verse number 7.
Tuseme haleluya. Ayubu 2:7.
Job 2 verse number 7.
Ayubu 2:7.
So when Satan fought from the presence of the Lord
Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana
and smote Job with his sore boils from the sole of his foot unto his crown.
akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Every part of the body of Job was full of boils.
Kila sehemu ya mwili wa Ayubu ilikuwa imejaa majipu.
It was an oppression of the devil.
Ilikuwa mafinyilio ya shetani.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
But thank God, Jesus intervened on his behalf.
Lakini shukuru Mungu, Yesu akaonekana kwa niaba yake.
That's why I know you also, God will intervene on your behalf.
Sasa najua wewe pia Mungu ataonekana kwa niaba yako.
So anything you see tormenting your life, it is not ordinary.
Kitu tunaona ikitesa maisha yako sio kitu cha kawaida.
It is a direct oppression from the pit of hell.
Ni kufinyiliwa katika kutoka kwa shetani.
So we must wage war against them.
Lazima tuachilie vita juu yao.
Somebody shout hallelujah. And again we saw how Jesus rebuked fever from Peter's mother-in-law and she was made whole.
Tuseme haleluya. Pia tunaona jinsi Mungu alikemea ile ugonjwa katika mwili wa mama yake wa Yesu ya Petero.
You may say, just fever.
Unaweza sema hii kwamba
How can the fever be an oppression of the devil?
joto tu itakuwaje kufinyiliwa kwa shetani?
This is a revelation I came to realize yesterday, that every sickness is an oppression.
Hii ndio ufunuo yeye alikuja kujua jana kwamba kila ugonjwa ni ufinyiliwa.
So when you're fighting it, fight it from the bottom of your heart.
Unapoipigana pigana kutoka ndani ya moyo wako.
Somebody shout hallelujah. You may just say, just fever.
Tuseme haleluya. Naweza sema kwamba joto ni joto tu.
This fever. It forced Jesus to rebuke fever from the mother-in-law of Peter.
Ilibidi Yesu akemee hiyo joto katika mwili wa mama ya Petero.
And by that rebuke, that oppression ceased.
Katika hiyo kukemea hiyo mateso ikakoma.
And the mother-in-law of Peter came back to life.
Na mama mkwe wa Petero Pia akakuja tena kwa uhai.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
So even fever, don't joke with it.
Hiyo joto usicheze tu naye.
Somebody shout hallelujah. Don't just take it as ordinary fever.
Tuseme haleluya.
It is an oppression of the devil.
Usichukulie tu kama sio joto ya kawaida tu ya mfinyanzi.
So you need to rise and rebuke it.
Lazima uinuke na ukakemee.
You need to rise and stop it.
Lazima uinuke na ukakatae.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
From today, no sickness will survive in your body.
Kuanzia leo hakuna ugonjwa itafaulu kwa maisha yako.
The book of Matthew chapter 8, verse number 14 to 15.
Mathayo 8,
Matthew 8, verse number 14 to 15.
Mathayo 8:14.
The word of God is saying, and when Jesus was come into Peter's house, he saw his wife mother lay
Neno la Mungu lasema, Yesu alipokuja kwa nyumba ya Petero, aliona mke baba mama yake mkwe amelala
and sick of a fever.
na mgonjwa wa homa.
And he touched her hands, and the fever left her, and she arose and ministered unto them.
Akamguza mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akatumikia.
Which means the woman was bowed down with the sickness that she could not do anything.
Maanisha alikuwa amewekwa chini na magonjwa hangefanya kitu.
She could not even administer to the visitors that came to the house of Peter.
Hangehudumia hata wageni ambao wamekuja kwa nyumba ya Petero.
But after Jesus rebuked the spirit of fever, she was healed and she began to minister unto them.
Lakini baada ya Yesu kukemea roho ya homa, yeye akapona na akaanza kuwatumikia.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Any fever in your life, today in the name of Jesus, I decree it shall go.
Homa yote kwa maisha yako leo, kwa jina la Yesu natangaza inaondoka.
I decree it shall go.
Natangaza inaondoka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The same time Jesus gave his disciple power
Pia Yesu aliipa wafuasi wake nguvu na mamlaka juu ya mapepo yote,
and authority over all devils to cure diseases with that, to cure all the diseases and sicknesses.
kuponya maradhi yote na magonjwa.
And with that, they went forth healing everywhere.
Na kwa haya walienda wakiponya kila mahali.
They were empowered.
Walikuwa wametiwa nguvu.
Jesus empowered them.
Yesu aliwatia nguvu.
In the book of Luke chapter 9 verse number 1 to 6.
Luka 9:1.
Luke chapter 9 verse number 1 to 6.
Kitabu cha Luka.
The word of God is saying, then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all the devils and to cure diseases.
Akaita wafuasi wake 12 pamoja, akawapa nguvu na mamlaka juu ya mapepo yote na kuponya maradhi.
Verse number 2. And he sent them to preach the kingdom of God and to heal the sick.
Akawatuma wahubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa.
Verse number 3.
3.
And he said unto them, take nothing for your journey, neither staves, nor scrip, neither bread, neither money, neither have two coats apiece.
Na akawaambia, msibebe chochote kwa safari yenu,
Verse number 4. And whatsoever house ye enter into, there abide, and thence depart.
na nyumba yoyote mtakapoingia kaeni humo, msitoke wale mtoke mjini.
Verse number 5.
5.
And whatsoever will not receive you, when you go out of that city, shake off the very dust from your feet for a testimony against them.
Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguu yenu kuwa ushuhuda juu yao.
Verse number 6. And they departed and went through the towns, preaching the gospel and healing everywhere.
Wakaenda wakazunguka katika miji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali.
From today, healing has come to your door.
Kuanzia leo uponyaji umekuja kwa mlango yako.
Healing has come to your life.
Uponyaji umekuja kwa maisha yako.
So Jesus gave his disciples power to go everywhere.
Yesu aliwapa wafuasi wake nguvu kwenda kila mahali.
And wherever they were going, they were healing the sick.
Popote walipokwenda walikuwa wakiponya wagonjwa.
That shall be your testimony today.
Hiyo itakuwa ushuhuda wako leo.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
This must be a reason some sicknesses are dubbed incurable diseases.
Hii itakuwa sababu. Ndio maana wagonjwa wengine si magonjwa ambayo haiwezi kuponywa.
Some sicknesses are dubbed as incurable diseases by medical experts.
Magonjwa mengine kwamba ni magonjwa ambayo hayawezi tibiwa na wala pewa wanajua.
But Jesus went about healing all manner of sicknesses and diseases and casting out every evil spirit by his word.
Lakini Yesu alienda akiponya magonjwa yote na kulaani kila aina ya roho kwa kupitia kwa neno lake.
So by the word of God that is coming your way today, I decree no sickness will survive in your life.
Kupitia kwa neno la Mungu ambaye inakuja kwako leo. Tangaza kuna magonjwa itafaulu kwa maisha yako.
No sickness will survive in your life.
Kuna ugonjwa utabaki kwa maisha yako.
The book of Matthew chapter 4 verse number 23.
Mathayo 4:23.
Matthew chapter 4 and verse number 23.
Mathayo 4:23.
The word of God is saying, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, healing all manner of sicknesses and all manner of diseases among the people.
Neno la Mungu lasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu kila namna katika watu.
So through the word of God, any sickness hiding in your life shall be removed.
Kupitia kwa neno la Mungu, ugonjwa yote ambayo imejificha kwa mwili yako itaondolewa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. All the above is why we need to understand of our weapon of warfare, so as to ward off all satanic weapons may not appear as tangible,
Juu ya hayo yote, ndiposa tunahitaji kuelewa kama silaha zetu za vita, ili kazi yote ya shetani isionekane kwamba kwa maisha yetu, lakini mguso wao haiwezi kataliwa.
but their impact cannot be denied. Somebody shout hallelujah. You should not allow anybody to deprive you of the weapon that God has given unto you.
Sema haleluya. Sikubali mtu yeyote kuona chini silaha ambayo Mungu amekupa.
And that's why we want to see on how the name of Jesus empowers us for dominion over sickness and diseases.
Ndiposa nataka kuiona jinsi jina la Yesu inatutia nguvu kwa utawala juu ya magonjwa na maradhi.
The book of Mark chapter 4 verse number 11.
Marko 4:10.
Mark chapter 4 verse number 11.
Marko 4:11.
The word of God is saying, and he said unto them, unto you it is given to know the mysteries of the kingdom of God.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu,
But unto them that are without, all these things are done in parable.
bali kwa wale walio nje hayo yote yafanywa kwa mifano.
So the name of Jesus in itself is a mystery.
Jina la Yesu ni siri.
Many people do not understand what that name can do in your life.
Watu wengi waelewi kile ambacho hiyo jina inaweza fanya kwa maisha yako.
When you invoke that name, what can it do for you?
Ukinapochochea hiyo jina, inaweza fanya nini kwako?
But today, by that name, you shall be made whole.
Lakini leo kwa hiyo jina
I say you shall be made whole.
wewe utakamilika.
Chapter 16, verse number 17.
16 hadi 17.
Mark 16, verse number 17.
Marko 16:17.
And the word of God is saying, and this sign shall follow them that believe.
Neno la Mungu lasema, na ishara hizi zitawafuata kwa hao waaminio, kwa jina langu, kwa jina la nani?
In my name. In whose name? In my name shall they cast out devils.
Kwa jina langu watatoa pepo,
They shall speak with new tongues.
watasema kwa lugha mpya.
So in the name of Jesus, you have been empowered to receive your healing.
Kwa jina la Yesu umetiwa nguvu kupokea uponyaji wako.
In that name, you have been empowered to receive your healing.
Katika hiyo jina umetiwa nguvu kupokea uponyaji wako.
The book of Proverbs 18 verse number 10.
Mithali 18:10.
Proverbs 18 and verse number 10.
Mithali 18:10.
The word of God is saying, the name of the Lord is a strong tower.
Neno la Mungu lasema, jina la Bwana ni nguzo kuu,
The righteous runneth into it and is safe.
wenye haki hukimbilia na wanakombolewa.
So in the name of Jesus, you are safe.
Katika jina la Yesu wewe uko salama.
I decree safety over your life.
Natangaza usalama kwa maisha yako.
I decree safety over your life.
Natangaza usalama kwa maisha yako.
In that name, you are safe.
Kwa hiyo jina uko salama.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
That's why the name of Jesus is power.
Sasa jina la Yesu ni nguvu.
It carries power to heal, to deliver, and to set free.
Inabeba nguvu kuponya, kukomboa na kuweka huru. Sasa jina la Yesu
Now, the name of Jesus is a power tool for walking in dominion.
ni silaha yenye nguvu kwa kutembea katika utawala.
The name of Jesus is a power tool for walking in dominion over sickness and diseases.
Jina la Yesu ni silaha ya nguvu ya kutembea kwa utawala juu ya magonjwa na maradhi.
When you are using that name, you are walking in dominion over sickness and diseases.
Unapotumia hiyo jina, unatembea katika utawala juu ya magonjwa na maradhi.
The name of Jesus is unbeatable.
Jina la Yesu haiwezi ikapigwa.
It is unbeatable force in the conflict of life.
Haiwezi, ni nguvu isiyoshindwa katika kuangaziwa kwa maisha.
There is nothing that can beat the name of Jesus.
Hakuna kitu inaweza shinda jina la Yesu.
Anytime you mention the name of Jesus, heaven must pay attention to you.
Wakati wote tunataja jina la Yesu, mbingu lazima zikusikize.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Anywhere you call that name, whether you are in problem, whether you are in trouble, whether you are in challenge, the heavens will attend to you.
Popote naita hiyo jina, uko katika shida, uko katika changamoto, uko katika changamoto, mbingu zitakushughulikia.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
So learn to use that name in any situation, and God will intervene on your behalf.
Jifunza kutumia hiyo jina katika hali zote, na Mungu ataonekana kwa niaba yako.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
So the name of Jesus is unbeatable force in the conflict of life.
Jina la Yesu haiwezi, ni nguvu isiyoshindwa katika changamoto za maisha.
Listen to this. The name of Jesus reign whenever the sun shines.
Nasikia hii, jina la Yesu inatawala wakati ambapo jua inawaka.
Anywhere the sun is shining, that name is reigning there.
Wakati wote ambapo penye jua inawaka, hiyo jina inatawala pale.
At the mention of that name, the Bible says, every knee must bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord.
Katika kutambuliwa kwa hiyo jina, Biblia inasema kila goti litapigwa, kila kilimi kitakiri kwamba Yesu ni Bwana.
At the mention of that name, somebody shout hallelujah.
Kwa kutambuliwa tu kwa hiyo jina, tuseme haleluya.
From today, you will use that name.
Kuanzia leo utatumia hiyo jina.
And as you use that name, every witches and wizard, they will bow before you.
Unapotumia hiyo jina, wachawi na waganga wote watakuinamia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Whenever things on the earth and whenever things on underneath, they shall bow at The mention of that name.
Vyote hapa duniani na vitu vyote chini ya ardhi zitatii hiyo jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah. And I see you today with that name shall overcome.
Tuseme haleluya. Na nakuona leo kupitia kwa hiyo jina utashinda.
You shall overcome by that name.
Utashinda kwa hiyo jina.
That's why, people of God, while Jesus was physically on the earth, he went about healing all manner of sickness and diseases.
Ndiposa watu wa Mungu, Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni kimwili, alienda akiponya magonjwa yote na maradhi.
According to the book of Acts chapter 10, verse number 38.
Matendo ya Mitume 10.
Acts chapter 10, verse number 38.
Matendo ya Mitume, alienda kila mahali akiponywa wale ambao ni wagonjwa, maana Mungu alikuwa na yeye.
He went everywhere, healing those that were sick. For God was with him. For God was with him.
Maana Mungu alikuwa na yeye.
He said how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with the power,
Jinsi Mungu alivyotia nguvu Yesu Kristo wa Nazareti na nguvu, ambaye alienda akitenda mema
who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil.
na kuponya walioonewa wote na Ibilisi, maana Mungu alikuwa pamoja naye.
For God was with him. So in that name, you shall receive your healing.
Kwa hiyo jina utapokea uponyaji wako.
The book of Luke chapter 4 verse number 40.
Luka 4.
Luke chapter 4 and verse number 40.
Luka 4.
The word of God is saying, now when the sun was setting, all they that had any sick with divers diseases brought them unto him.
Neno la Mungu lasema, jua ilipokuwa inatua, wote waliokuwa na maradhi mbalimbali waliletwa kwake.
And he laid his hands on every one of them.
Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja wao.
What did he do? He laid his hand on every one of them and he healed them.
Alifanya nini? Aliweka mikono yake juu ya kila mmoja wao akawaponya.
You shall be healed today.
Wewe utaponywa leo.
By the name of Jesus, you shall be healed today.
Kwa jina la Yesu utaponywa leo.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
And the name of Jesus is full of wonders, including healing wonders.
Pia kwa jina la Yesu imejaa maajabu, ikiwemo maajabu ya uponyaji.
The name of Jesus is full of wonders, including healing wonders.
Jina la Yesu imejaa maajabu, ikiwemo maajabu ya uponyaji.
Isaiah 9 verse number 6.
Isaia 9.
Isaiah 9 and verse number 6.
Isaia 9, neno la Mungu lasema, kwetu mwana amezaliwa, kwetu mwana amepewa,
The word of God is saying, for unto us a child is born, unto us a son is given. The government shall be upon his shoulder.
itakuwa juu ya mwili zake,
His name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace.
jina lake itaitwa Ajabu, ambaye ni kushauri, aliye mkuu, ambaye ni Baba ishie, mwenye haki.
Somebody shout hallelujah.
Nasema haleluya.
So in that name is full of wonders, is full of signs, healing and deliverance included.
Katika hiyo jina imejaa maajabu, imejaa ishara, akiponya, uponyaji na ukombozi ikiwemo ndani.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
That's why I know by that name you shall be healed.
Kwa najua kwa hiyo jina utaponywa.
The book of Acts chapter 9 verse number 34.
Matendo ya Mitume 9.
Acts 9 verse number 34.
Matendo ya Mitume 9:34.
And Peter said unto him, Aeneas, Jesus Christ maketh thee whole.
Petero akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponye, inuka.
Arise, make thy bed.
Beba kitanda chako.
And he arose immediately.
Na akainuka kwa mara.
So in that name, there is power for healing.
Katika hiyo jina kuna nguvu ya uponyaji.
Receive that healing this morning.
Pokea hiyo uponyaji asubuhi.
Receive that healing that this morning.
Pokea hiyo uponyaji asubuhi.
Somebody shout hallelujah. The name of Jesus is God's irrevocable gift that remains in force today.
Tuseme haleluya. Jina la Yesu ni karama ya Mungu iliyo inayoweza, haiwezi kataliwa, ambayo imebaki katika nguvu leo.
The name of Jesus is God's irrevocable gift that remains in force today.
Jina la Yesu ni karama ya Mungu isiyoweza kukataliwa, ambayo imebaki katika utawala leo.
Which means anytime you mention that name, heaven will intervene.
Wakati tunataja hiyo jina, mbingu zitaonekana, mbingu zitakuja kukusikiza.
Heaven will come for your attention. Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
Romans chapter 11 verse number 29.
Warumi 11.
Romans 11:29.
Warumi 11.
For the gift and calling of God are without repentance.
Karama na mwito wa Mungu bila kukiri.
The gifts and the calling of God are without repentance.
Karama na mwito wa Mungu iko bila kukiri.
So that name of Jesus is God's irrevocable gift
Hiyo jina la Yesu ni karama ya Mungu isiyoweza kukataliwa, ambayo inabaki katika nguvu hata leo.
that remains in force today. Philippians chapter 2 verse number 9 to 11.
Wafilipi 2:9.
Philippians 2 verse number 9 to 11.
Wafilipi 2:9.
The word of God is saying, wherefore God also has highly exalted him.
Neno la Mungu lasema, Mungu pia amemuinua nani?
He has exalted who? Jesus.
Yesu,
And given him a name which is above every name.
na kumpa jina iliyo juu ya majina yote,
That at the name of Jesus, every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under Verse number 11.
kwamba katika jina la Yesu kila goti litapigwa, na vitu za mbinguni na vitu hapa duniani na vitu chini ya ardhi.
And that every tongue should do what?
11,
Should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
kwamba kila ulimi itakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
So at the name of Jesus Christ, there is irrevocable gift that remains in force today.
Katika jina la Yesu Kristo kuna karama isiyoweza kukataliwa ambayo imebaki katika nguvu hata leo.
In that name, there is healing virtue that flow through the name.
Katika hiyo jina kuna nguvu ya uponyaji ambayo inatiririka katika hiyo jina.
In the name of Jesus, there is a flow of healing virtue.
Katika jina la Yesu kuna mtiririko wa nguvu ya uponyaji.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
That name carry healing virtue.
Hiyo jina imebeba nguvu ya uponyaji.
Luke chapter 10, verse number 17.
Luka 10:17.
Luke 10, verse number 17.
Luka 10:17.
And the 70 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako.
Even the what? Even the devils, they are subject unto, which means the devil fear the name of Jesus.
Hata mapepo wanatutii. Kumaanisha hata mapepo yanaogopa jina la Yesu.
The devil does not fear the name of your pastor.
Mapepo hayaogopi jina ya mchungaji wako, wanaogopa tu jina moja, jina la Yesu.
He only fears one name, the name of Jesus. That when you mention that name, everything begins to tremble.
Ambapo unapotaja hiyo jina, kila kitu inaanza kutikisika.
May you use that name from today.
Tumia hiyo jina kuanzia leo.
May you use that name from today.
Wacha ukatumia hiyo jina kuanzia leo.
There was a day God's servant was traveling,
Mtumishi wa Mungu alikuwa akisafiri.
and in one way or the other, they were going to have a crash
Kwa njia nyingine walikuwa wanaenda kupatana na ajali katika mahali pa kuvuka.
in a bridge. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
But only one word
Lakini neno moja tu
made them to escape that crash.
ilifanya wakakwepa hiyo ajali.
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Jina la Yesu.
Mama shouted, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Bishop told her, once is enough.
Mama akataja jina la Yesu. Askofu akamwambia mara moja inatosha.
Just once is what?
Mara moja tu.
When you call him once, he will attend.
Ukimuita mara moja atakusikiza.
And that's how they escaped that accident.
Hivyo ndio walikwepa ile ajali.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
So at the name of Jesus, there shall be intervention.
Katika jina la Yesu utakuwa na onekano.
May God intervene on your behalf.
Acha Mungu aonekane kwa niaba yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So make use of the name of Jesus for your healing.
Tumia hiyo jina la Yesu kwa uponyaji wako.
That sickness that has refused to go, remove it in the name of Jesus.
Hiyo ugonjwa wewe umekataa kwenda, toa katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
And I see God bringing permanent healing upon your life.
Naona Mungu akileta uponyaji wa kudumu kwa maisha yako.
So the name of Jesus carries healing virtue.
Jina la Mungu imebeba nguvu ya uponyaji.
It carries healing virtue.
Inabeba nguvu ya uponyaji.
Go to verse 19.
Nenda mstari wa 19.
Verse 19 says, Behold, I give unto you what?
19. Tazama,
Power.
nimewapa amri.
I give unto you what? Power to tread on serpents and on scorpions, over all the powers of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
With that name you will be secure.
Kwa hiyo jina wewe utakuwa umelindwa.
With that name you will not be hurt.
Kwa hiyo jina wewe hautakufa.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
At that name you will tread upon scorpion and serpent, and nothing shall by any means hurt you.
Kwa jina utakanyaga nyoka na nge na hakuna kitu chote kitakudhuru.
From today, receive the name of Jesus.
Jina la Bwana. Jina la Yesu.
From today, anything crippling your life will leave you in the name of Jesus Christ.
Kuanzia leo chochote wewe kuacha huru katika jina la Yesu.
The book of Acts chapter 3, verse number 12 to 16.
Matendo ya Mitume 3:12.
Acts chapter 3, verse 12 to 16.
Matendo ya Mitume 3:12 hadi 16.
The word of God said, and when Peter saw it, he answered unto the people, Ye men of Israel, why marvel at ye at this?
Neno la Mungu lasema, hata Petro alipoiona haya akajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya?
Or why look ye so earnestly on us?
Au mbona mnatukazia macho sisi?
As he has to invite Jesus, be on the steering, be the driver.
Ili kabla aanze safari yote lazima alike Yesu yeye kwamba asimamie, yeye ndiye
So no matter speed, which speed you will go, he will be the one driving you.
haijalishi unaenda mbio kiasi gani, yeye ndiye atakuwa anakuendesha.
And when he's driving you, you will arrive safely.
Anapokuendesha wewe utafika salama.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Anywhere you go, the remaining days of this year, you will be safe.
Popote utaenda utakuwa salama.
I say you will be safe.
Sema utakuwa salama katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The book of Mark 16, verse number 17.
Marko 16:17.
The book of Mark chapter 16 and verse number 17.
Marko 16.
The word of God is saying, and this sign shall follow them that believe.
Neno la Mungu lasema, na hizi ishara zitawafuata waaminio,
In my name shall they cast out what?
Devils.
Kwa jina langu watatolewa mapepo
And they shall speak with what? With new tongues.
na watanena kwa ndimi.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Every devil shall bow before that name of Jesus.
Kila pepo litainama kwa hiyo jina la Yesu.
Listen to this. The name of Jesus is a strong tower.
Sikia hii. Jina la Yesu ni nguzo kuu.
Somebody say strong tower.
Ni ngome kuu.
The name of Jesus is a strong tower against all evils of the day.
Jina la Yesu ni ngome kuu. Kinyume ya maovu yote ya siku.
That name is a strong tower against all the evils of the day.
Hiyo jina ni ngome kuu. Juu ya maovu yote ya siku.
Proverbs 18 verse number 10.
Warumi 18.
The ones that you have read, it says, the name of the Lord is a strong tower.
Yale ambayo tumesoma inasema jina la Bwana ngome kuu, wenye haki hukimbilia na wanakuwa salama.
The righteous runneth into it and is safe. Somebody shout hallelujah.
Wanasema haleluya.
Once you invoke that name in faith, a strong tower is erected round about you.
Napochochea hiyo jina kwa imani, ngome kuu inaachiliwa juu yako yote.
Once you invoke the name of Jesus in faith, a strong tower is erected round about you.
Napochochea jina la Yesu kwa imani, ngome kuu inawekwa ikuzingire.
Peter called on that name at the Beautiful Gate, and his dominion over sickness was established.
Petero aliita hiyo jina, na katika lango iliyo nzuri, na utawala yake juu ya magonjwa ikaimarishwa.
He just called in the name of Jesus, Son of Nazareth, arise and walk.
Ita tu kwa jina la Yesu mwana wa Nazareti, inuka na utembee, na mgonjwa akapokea uponyaji wake.
And the sick receive his healing. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
The book of Acts chapter 3 verse number 6.
Matendo ya Mitume 3:6.
So in that name, you shall be established with healing in Jesus' mighty name.
Katika hiyo jina utaimarishwa na uponyaji kwa jina la Yesu.
He says, then Peter said,
Anasema.